Bismillahi rahmani rahim wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Watukufu Waislamu, tunakuhusieni juu ya umuhimu wa malezi na thamani yake. Kwa kweli imefika wakati lazima tuhusiane haya. Sasa malezi yamezidi kuharibika, malezi yamezidi kumong'onyoka. Leo hatambulikani katika familia mtoto, wala hatambulikani nani mzazi katika familia. Kila mmoja anaishi kwa matlaba anavyotaka yeye tu. Hajulikani mzazi wala hazitiiwi amri zake, hajulikani mtoto wala haijulikani nafasi yake. Haya ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kujua umuhimu na thamani ya mtoto na malezi yake. Kila mzazi ana nia kumlea mtoto wake katika iman, kila mzazi ana nia kumwelekeza mtoto wake katika ihsan. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma nahala walidun walidahu afdalu min adabin hasanin, hakuacha mzazi kwa mtoto wake jambo kubwa zaidi ya tabia njema. Kila mzazi anamtakia mtoto wake aongoke, kila mzazi anatakia mtoto wake aingie katika mafanikio. Lakini wako wapi watoto wetu wa leo? Mtoto akihisi anapata pesa mbili tatu tu, anaona tayari kiburi kikubwa kimemjaa ndani ya moyo wake, anaona yeye ndo mwenye matlaba ya kuiamrisha familia, anaona yeye ndo kila kitu katika maisha, na mzazi anamdharau, na mzazi anamtupilia mbali, hajali analomuamrisha, hajali analomuongoza, hajali analomkanya. Haya yatatufikishia pahala tujute katika maisha yetu. Wangapi leo wanapita mitaani wanaokota makopo? Wangapi leo wametokwa na akili? Wangapi leo wanahangaika bila kuwa na nguo zozote? Wamekuwa wandawazimu kwa sababu ya kuwatupa na kuwadharau wazazi wao. Wamekosa kujua thamani ya wazazi, na wazazi wamekosa kujua nafasi ya mtoto wao. Maadili muhimu katika maadili aliyoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala na aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate radhi za mtume wetu na furaha kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tuongoze sisi na vizazi vyetu, tujalie tudumu katika kheri na saada za Mola wetu. Ya Rabbi, tuongoze katika njia yako iliyonyooka, utulinde na njia za shari za fitna za Firauni kwa uwezo na mapenzi yako, ya akram alakramin wa ya rahim almasakin wa ya udwanan illa ala dhalimin. Salimna walmuslimin. Khairul kalami ma qalla wa dalla wa laysa ma kathura dhalla. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.